Naam, hujambo mpenzi msikilizaji, natumai mzima buheri wa afya popote ulipo. Karibu kwa habari za sasa awamu ya saa 10. Jina langu ni Nakhumicha Neema. Askofu David Gakuyo wa Hazina ya Ekeza amekamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA alipokuwa akijiandaa kuondoka nchini. Mchungaji huyo mwenye utata anadaiwa kulaghai akiba ya SACCO kwa kiasi shilingi bilioni 1. Hii ni kashfa kubwa inayoonyesha umuhimu wa kuchunguza na kushughulikia masuala ya ufisadi na udanganyifu. Ni muhimu kwa jamii kufuatilia kwa karibu na kuhakikisha kuwa wanasiasa na viongozi wanawajibika kwa matendo yao. Na tukiachana na hayo msikilizaji, takriban wanafunzi 325 kutoka shule ya sekondari ya Sitian katika kaunti ndogo ya Kipkelion Mashariki Kericho wamefaidika na mkataba ya kawaida iliyojengwa na kuagizwa na Finally Community Trust. Uaminifu wa kujitegemea kwa hisani una lengo kwa kuwezesha jamii na kukuza ukuaji endelevu katika kaunti za Kericho na kaunti za Bomet. Na taarifa nyingine, mpenzi msikilizaji, zinatuarifu kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amepuuzilia mbali jina Papa wa Roma analoitwa Spika Wetangula. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amemwondoa Moses Wetangula kwa kujiita Papa wa Roma. Natembeya amedai kuwa spika wa bunge hawezi kuwa papa kwa sababu tayari alikuwa ameoa wake wawili. Amemshutumu Wetangula kwa kujipa vyeo hivyo ili kutishia watu na kufanya roho dhaifu kumwabudu. Kwingineko, msikilizaji, dosari zimeangazia katika orodha ya malipo ya tume ya kuajiri walimu TSC. Kamati ya Bunge ya Kitaifa Uhasibu wa Umma PSC imebaini kuwa shilingi milioni 466.9 zililipwa kwa walimu waliofariki au waliostaafu. Afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Nancy Macharia amepata shida kueleza wabunge jinsi tume hiyo iliipa pesa hizo bila kufahamu waliolipwa walikuwa hawana huduma. Mbunge huyo ameagiza kukaguliwa kwa mfumo wa biashara ya mwajiri, kunradhi, mishahara ya mwajiri wa walimu ili kubaini iwapo dosari hizo bado zipo. Hoja nyingine zinazohusiana na hasira ama hasara iliyogunduliwa na PSC ni pamoja na matumizi makubwa ya fedha, salio la fedha ambalo halijatumika, kupunguza kwa mchango wa mwajiri mwenye mfuko wa hifadhi ya jamii yani NSSF na mifuko ya pensheni ya wafanyikazi. Na mwisho msikilizaji, kizamana kocha Kelvin Kiptum, mwanariadha wa dunia wa mbio za marathon marehemu Kelvin Kiptum amezikwa leo hii katika makaburi ya Rusororo mjini Kigali, Rwanda. Ibada ya mazishi ya Hakizimana iliyoanza Jumanne imehitimishwa kirasmi leo hii. Hakizimana alifariki katika ajali ya barabarani kando ya barabara ya Elgeyo Marakwet Ravine mnamo Februari tarehe 11 mwaka huu wa 2024, ambayo pia iligharimu maisha mwanariadha Kiptum na kumwacha abiria wao aliyejeruhiwa. Kulingana na ripoti ya autopsy iliyofanywa na mwanapatholojia Daktari Benson Macharia, marehemu alifariki kutokana na jeraha la kichwa. Hata hivyo, familia yake baadaye imepinga matokeo hayo kwa sababu ya kushindwa kukubaliana. Kiptum anatarajiwa vilevile kuzikwa nyumbani kwake Ijumaa baada ya kukamilika kwa ujenzi wa nyumba ya familia yake. Na kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo nahitimisha kina chetu cha taarifa awamu ya saa 10. Zidi kutegea taarifa zaidi zitakazokujia mwendo wa saa 12. Jina langu Nakhumicha Neema na kutakia jioni njema.